Sasa hii tumejua kingpin wa mlima ni nani. Tumeshajua ni Uhuru Muigai Kenyatta. Maana Uhuru Muigai Kenyatta jana yeye amehudhuria, amekuwa pale Nyayo na kwa hiyo ibada ya wafu. Na mimi nashangaa sana mtu mwenye alikuwa anajipiga kifua anasema yeye ndio mtu anaweza toa Ruto. Gachagua. Gachagua amejifungia kwa nyumba. Gachagua anamfananisha tu na mama. Kwa sababu Gachagua kama ungekuwa ndume, kama Raila vile alikuwa ndume akiwa ngali hai, akaenda katikati ya mji wa Nairobi na akajiapisha. Ungekanyaga pale jana ningesema wewe ni mwanaume. Lakini haujakanyaga pale. Pale kumekuwa na wenzako kina Kalonzo, Eugene Wamalwa. Kumekuwa mpaka na Matiang'i na wengineo. Lakini wewe umejifungia kwa nyumba. Alafu unasema wewe ndo ndume. Gachagua wewe huwezi. Wewe si ndume. Wewe ni ndume jike. Wewe ni dume jike. Hauwezi Gachagua, hauwezi. Wewe hauwezi toa Ruto, hauwezi. Wewe ni dume jike. Hauwezi. Wenzako Kasarani haukukanyaga huko. Nyayo jana haujakanyaga huko. Wewe ni mwanaume mgani? Alafu unasema tuende unaweza toa Ruto. Mimi nakwambia Gachagua. Hey. Hata mimi nasema wale wanakufuata nyuma wanafaa wafikirie mara mbili. Yani wako na kiongozi jike. Hivyo ndo nakwambia tu. Nilikuwa nafikiri wewe ni ndume mwenye utakanyaga pale jana Nyayo. Atu unaanza kusema ati sijui uko na watu wako hapo. Kama uko na watu wako si ungeenda. Si ungeenda. Kwani ulikuwa unaogopa nini? Wacha nikwambie Gachagua, wewe ulishaisha. Na kama jana ulikosa kuhudhuria ile mkutano kama wenzako, ulishaisha. Kingpin mlima bado ni Uhuru Kenyatta. Bado ni Uhuru Kenyatta. Hata watu wanakuchekelea. Mimi nasema wale wote wanatembea na wewe Gachagua, wakisema sijui Gachagua, sijui wewe ndio unaweza toa Ruto, wewe ndio unaendana unaweza kusimama. Kumbe ile mdomo unapigianga tuko siadi za Kiambu. Ukisema sijui Ruto ni mwizi, sijui Ruto ni muuaji, sijui Ruto one term. Sasa mbona ulikataa kuja kupiga jana pale? Kweli wacha nikwambie, tuko na wanaume jike. Na siogopi kukwambia, siogopi. Na wewe huwezi kuwa kiongozi wetu. Kwanza Rigathi Gachagua, for your information, nataka nikukumbushe mabaya ulikuwa unaongea kwa Raila. Wewe ndio ulikuwa unasema, kwanza I remember ukiwa deputy president ulisema nini? Ati huyu Raila tukimuua tu watu watamon tu siku tatu na nchi iendelee mbele. Hiyo kitu haijaitoka kwa akili zetu kama Wakenya. Bado tunaikumbukanga. Na ndio kwa maana ilionyesha kabisa na ikadhihirisha wewe ni adui. Hii yako si political, hii yako ni personal. Hiyo yako na Raila haikuwa political, ni personal. Kama vile sasa iko Mabaka na Ruto. Kwa hivyo tunakuambia Gachagua, wewe ni bure. Wewe ni bure kama kiatu ambayo imeisha. Tunakufananisha na ile kiatu imeisha, ama ile akala imeisha. Hauna chochote Gachagua. Hata tumekudharau, tumekudharau kabisa. Tumekudharau. Na wewe hauwezi. Na mimi nasema nyinyi kina Kalonzo Musyoka, ati nyinyi ndio mko na Gachagua. Nyinyi mnatupa mbao. Mnatupa mbao. Huyu si mtu. Si mtu. Na mimi wacha nikwambie Gachagua, hii ukae ukijua kama kuna aibu inaenda kukua juu yako ni ya 2027. Vile mwenyewe ulisema tu ati Ruto akikushinda ni beta uachane na siasa, maana hutakubali kubeba hiyo aibu. Na mimi nakwambia hayo maneno ndo tutakukumbusha hiyo 2027 ikifika. Tutakukumbusha. Tutakukumbusha. Gachagua, umechosha watu. Umechosha watu. Umechosha watu zaidi. Mimi nataka niambie kijana mwingine hapa hivi, mwenye anatembeleanga nguo moja, mwenye alikuwa anatukana Raila Amolo Odinga. Wewe kijana ni kumbafu zaidi, kumbafu. Kumbafu, jifundishe kufua nguo. Unatembelea nguo moja. Wewe ni kijana kumbafu sana. Ati unakuja kutukana Raila. Ati unaabudu Gachagua. Wewe unaabudu Gachagua kama Gachagua mwenyewe ameshindwa hata kwenda ibada ya wafu Nyayo, unakuja kutuambia Gachagua. Wacha nikwambie bwana. Sijui kijana anaitwaje? Wewe ngodha wewe. Hiyo ngodha yako imejaa chawa hiyo. Tutakuosha na nguvu.
Tutakusugua na mawe, tutakuonyesha kuoga. Hawezi kuja unaanza kutukana mtu mwenye amepigania katiba hii yenye tunaongea leo hii. Vyama vingi ni Raila amelete.
Multi-party.
Alafu unakuja kutukana Raila Amolo Odinga, unakuja kuongea ati Gachagua. Gachagua, who is Gachagua? Gachagua ni nini? Gachagua ni nini? Tunakuambia ngodha wewe.
Asikanyage Luo.
Ulikanya wewe, hata usijaribu kakanyaga, usikanyage Nyanza. Usikanyage Luoland. Nakwambia tutakunyoa kama hujainyolewa. Ulituumiza moyo sana. Hata una aibu. Ati kwa sababu bwana. Wacha nikwambie wewe. Huyo Rigathi Gachagua anakudanganya. Sasa ile utapatikana katikati ya umbwa. Hatakuwa hapo. Hatakuwa hapo. Utavamiwa ndugu yangu. Utavamiwa. Ushaonanga vile siafu zinavamianga hata kitu tu yenye hivyo ndo utavamiwa. Tuko na ubaya na wewe sana. Sisi ni masapota wa Raila Amolo Odinga na tumekufa na yeye. Lakini wewe ati kwa sababu ni handout unapatiwa na Gachagua huko ndio unakuja kutukana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye anaheshimika Kenya na mataifa yote Afrika, anaheshimika mpaka dunia mzima. Umeona mpaka Barack Obama ametoa sala za rambirambi. Barack Obama ambaye ni former president, alafu kwa kitu kingine hapa imechafuka ijui kuoga, inakuja kutukana Raila. Nakwambia ngodha wewe tunakuonea 18 wewe. Sisi ni watu wa Raila, lakini chenye umefanya nakwambia utajuta. Ndio utajua kweli watu wako na uchungu na wewe. Ndio utajua watu hawacheki. Utajua watu hawacheki. Umeumiza watu moyo sana. Sasa ile watu wanaomboleza. Na unakuja kutukana Raila Amolo Odinga. Unakuja kumtukana, unaungana na wachache wa mlima wale wanakudanganya. Tunajua sio watu wote walikuwa wanatukana Raila huko mlima, lakini tunawajua wenye walikuwa kinyume na Raila. Wacha nikwambie ngodha, kama siasa inapigwa hivyo, hii yako na imezidi baba. Unakuja kutukana mpaka marehemu, surely. Bwana nakwambia, unaona hizo mawaru zako zitafinywa, zitakuwa kama uji. Hizo zitafinywa finywa, zitakuwa kama uji. Tumekasirika na tumekasirika. Sasa tuko tunaomboleza baba Raila Amolo Odinga. Tuko na uchungu. Na mimi ile kitu najua, nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Maana Raila Amolo Odinga vile amekufa, ametuacha kwa mkono ya Ruto. Sioni kama Raila ametuacha mahali pabaya. Sioni. Hajatuacha mahali pabaya. Maybe tu sisi tuanze kugongana. Kila mtu aende njia yake. Hapo ndo adui ambaye ni mtu wa mlima atapitia katikati. Sikudanganyi. Adui sahi anaangalia tu. Adui alitaka miaka mingi sana watu wa Nyanza waweze kugawanyika. Na mimi nataka niseme hivi. Sisi ambaye tuko chini ya Raila Amolo Odinga, tafadhali tusikubali adui akuje atugawanye. Hii tuiangalie zaidi, tusikubali. Maana kuna mahali Biblia inasema piga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sisi ndo kondoo. Si ati vile Raila Amolo Odinga amekufa hivi tutawanyike. Tukuje pamoja. Tuendelee na vile Raila alikuwa ametuweka pamoja. Tuendelee tu hivyo. Lakini tukikubali tupigwe na mtu hapa, tutawanyike, kila mtu aende njia yake. I'm telling the truth. Huyu mtu wa mlima ataingia katikati hapa. My dear friend, mtakuja kukumbuka haya maneno. Itabidi tukuje pamoja. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tukuje pamoja, tukuje pamoja, tuendeleshe ile umoja ya Raila Amolo Odinga. Raila amekufa akiwa anapenda amani, akiwa anapenda umoja, ndio ametukanwa ati alikuwa anaenda kwa hizi maserikali. Raila alikuwa anaona mahali ametoa Kenya, na hakuna hata mmoja katika taifa la Kenya, hata kwa hao viongozi wako leo hii, hata bara la Afrika, mwenye anaweza toshea kiatu ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ametoa nchi ya Kenya mbali.
Ameitoa kwa scratch. Raila ameteseka, amefungwa miaka 8, alikuwa anafungwa, akitoka tena anarudishwa. Nimesikiza ushuhuda za Raila sana, mpaka mimi nasema hivi, tafadhali, tafadhali, imetendeka, lakini tusikubali adui akuje atugawanye. Tunataka tu sisi tusimame na tuseme sisi tutaendelea na vile Raila ametuacha. Tutashikilia, sisi ni watoto wake wa kisiasa, wajukuu wake wa kisiasa, na tunataka tuinue jina la Baba Raila Amolo Odinga.